Siku ya jana Diamond Platnumz alitupostia Michael Jackson akiwa ana perform, halafu akaandika ninayemtazama toka asubuhi ya leo, akiwa na maana kwamba amejipanga kindakindaki kuja kuwaburudisha sana mashabiki wake ambao watakuwa wamekwenda katika hii show yake ya Cheers. And of course watu walikuwa ni wengi, alijitahidi sana japokuwa kiingilio kilikuwa ni kuanzia 100,000, viti vya kawaida, lakini watu walikuja. Lakini bad thing ni kwamba Diamond Platnumz show yake haijaenda kama vile alivyokuwa anatarajia. Show ilikuwa ni mbovu. Ukiangalia vizuri utagundua kwamba Diamond Platnumz hakuwa kwenye mudi kabisa. Sura yake inaonyesha vizuri sana kwamba Diamond hapa alikuwa anajiforce tu, hakuwa na mudi ya hiki anachokifanya. Lakini pia Zuchu japokuwa ametuonesha makalio, lakini na yeye pia performance ilikuwa chini. Alafu kama ambavyo mnaelewa dada yenu, swala zima la kuimba live kwake ni bado sana. Unajua kuna kujua kuimba alafu kuna kujua kuimba live. Kilichobaki kwa Zuchu ilikuwa ni kutupiga vijembe tu, lakini swala zima la sauti kama vile Ruby anavyofanyaga ni zero kabisa. Sasa mimi nataka uone reaction ya Diamond Platnumz pamoja na performance yake jinsi ilivyokuwa very low. Yani alikuwa, sijui tuseme alikuwa hana mood, I don't know, sijui.
Unasubiri niachike, niko pale.
Kwa Diamond Platnumz akabaki anacheka cheka tu hapo. Yani lile vibe la Diamond ambalo tulikuwa tumelizoea na ambalo alituahidi kiukweli hatulioni. Zuchu naye bana, acha tuchambe.
Makalio amekipenda kifua, nataka dondo.
Bado bado wewe.
Sikia, hajafuata makalio, amekipenda kifua, nataka dondo.
Sijui mmesikia nyie, hajafata kalio ambalo kila siku mmekuwa mkimchamba nalo Zuchu, anakuambia amefata kifua. Yaani hayo ndio alobaki. Na vile vile nataka usikilize sauti ya Zuchu anapoimba live. Mimi nataka usikilize tu. Sikiliza hiyo.
Hajafuata makalio, amekipenda kifua, nataka dondo.
Kiukweli kabisa sauti ya Zuchu anapoimba live anatuangusha sana kwa sababu jamani, I don't know. Zuchu siku ya jana alikuwa amejipanga sana katika upande wa performance and of course amefanya vizuri kama ambavyo unaona, aliwapanga vizuri sana madansa wake na wakaperform vizuri, lakini alituangusha sana kwenye suala la sauti, kwenye suala la kuimba live. Ni kipengele ambacho Zuchu hawezi kukiescape kabisa kwa sababu huenda ikawa haya sio mambo yake. Yeye akiwa amerekodi, Kiukweli kabisa Diamond Platnumz hatujamzoea jamani, vibe lake linakuwaga zaidi ya hapa. Alafu ukizingatia promotion ambayo imefanywa kwa ajili ya hii show, hatukutakiwa kuona vitu ambavyo tunaviona, tulitakiwa kuona zaidi ya hapa. Lakini huenda ikawa Diamond alikuwa yuko na stress labda, ama sijui, unajua sherehe hizi shughuli zinakuwaga na mambo mengi, na hii event yake ni kama sherehe vile, inahitaji maandalizi, commitment, focus na vitu vingine kibao. Sasa kama kuna mtu alimdisappoint kabla kufanya show, basi huyo mtu alizingua sana, kwa sababu ameharibu kabisa taswira nzima ya ile performance ya Diamond ambayo tumeizoea katika show zake zote. Mwisho wa siku akamwachia Zuchu atuchambe, ndo kilichokuwa kimebaki. Na kama ilivyo kawaida bana, Zuchu hakuacha kuturingishia mpenzi wake. Yani hii show bana ilikuwa iko very sexually. Mambo ya Zuchu hayo, mtoto wa Kiislamu aliyekataa dili la pombe na bado anatuonesha makalio. Hebu sikiza hii hapa.
Niamini na umeniridhia mpaka unikumbate ndani.
Sijui mnaelewa. Ukisikiliza vizuri sauti zao utagundua wanaimba kama hawana pumzi au wamechoka. Wewe sikiliza vizuri tu, mimi nataka usikilize vizuri, utaelewa.
Shughuli kwisha yangu habari. Unanipenda mi, unanitaka pia, unaniamini na umeniridhia mpaka unikumbate ndani.
Sijui mnaelewa. Yaani pumzi zinaondoka zenyewe na I don't know why. Kwa nini inakuwa hivyo? Hujafanya mazoezi ya pumzi ama ndo wako off mood ama Kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea siku ya jana kati ya Diamond na Zuchu? Ama hawakuwa sawa lakini kazi iliwaforce. I don't know.
Unanidunda dunda, sina mali na sagaruka. Unanidunda dunda.
Sijui kama mnaona kama mimi ninavyoona kwamba Diamond anaimba kama amechoka. Sijui.
Ukifanyaje ukimwona.
Umesikia ya leo, habari ya jana, waga naona kwa video.
Kuna posti moja nimeiona kutoka kwa Kenya, wanasema kwamba Diamond alikuwa amejiandaa kufanya show kubwa, lakini cha ajabu amekuja kuimba off key. Na hapa ndio nimeshuhudia jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuimba nje ya beat, yani kwa mara ya kwanza. Unajua hii kitu imenishangaza sana, yani inawezekana vipi Diamond akafanya vitu vya namna hii wakati tumezoea kuona bwana huyu Simba wa mziki, Simba katika hii game ya Bongo Flava ambaye tumezoea kuona akifanya vizuri wakati wote, leo hii kimemkuta kitu gani jamani? He!
Hani shaharibika mbaya kwa yako makopa.
Kama mapenzi kitabu, ungekuwa kurasa ya katika, ukichanwa wewe stori haiendelei.
Ah, nakupenda mpaka adhabu. Baby nahisi kuna hati hati ukiniacha wewe, wallahi mimi sitoboi.
Nasema hani hani wangu wa ubani bani,
Mimi ndege wako, samanati ya nini na twende.
nakupa ruksa we
Yaani ukisikiliza kwa makini unaweza kugundua hawa watu hawajafanya mazoezi ya hizi nyimbo. Wanadhani labda kuwa msanii ni kama vile hata waigizaji wanapokwenda kufanya filamu basi mara nyingi waga wanajifanyia mazoezi hata ndani. Sasa hawa wawili hawa mazoezi sidhani kama walifanya, na ndio maana unasikia hata sauti zao zimekuwa zikipishana. Jux naye katika swala la kuimba live hakuna kitu. Yaani kiufupi ni kwamba hatukutegemea tunachokiona. For real.
wangu wa ubani bani,
Mimi ndege wako, samanati ya nini?
Sijui mnasikiliza vizuri. Yaani kiukweli wamevurunda mpaka wamevurunda tena, ukweli lazima usemwe. Penye wamefanya vizuri tutawaambia, lakini penye wamezingua lazima tuachane kwamba hapa bwana, hii sio kweli. Yaani hapa ni madudu matupu. Alafu Jux, mko kwenye scene, kwa nini umshikilii? Si ni bebe wako huyo, unamuogopa eh? Anyway, jamani, mambo ndivyo yalivyokwenda siku ya jana. Hivyo mambo yamekuwa ni mengi, watu wamezungumza sana kwamba hii inakaaje, lakini kubwa kuliko Diamond alimpandisha Hawa.
Tabu iko peke yangu mimi, tabu kumekuwa na majirani
Mwenzako sijawahi kupiga mwanada, nimekuja na sijui pa kukaa.
Yani show imepoa, imepoa, imepoa. Msemo wa Baba Levo na Mwijaku eh? Woo! Haki ya Mungu, hawa watu inabidi wajitathmini upya. Of course wamejitahidi sana, amefanya kitu kizuri, hajawahi kumpandisha Hawa, lakini this time ameamua kumpandisha na kuimba naye nyimbo yao ambao walifanyaga collab. Ila sasa vibe hatulioni bado. Hawa kuimba sijui anaanza kusahau, I don't know, lakini mmesikia pale alivyotaka kukwama eh.
Mwaka 2023 kwake utakuwa ni mwaka wa kuongeza mtoto mwingine, lakini kwa heshima anavyowapenda nimemuomba, nikasema naomba watu waje kuona perform nyimbo kwa muda mrefu na kuomba na nikamwomba Mwenyezi Mungu akibariki mtoto huyu basi amwite Tanasi.
Okay, kwa hiyo Hawa anatarajia kupata mtoto. Anyway, na nikukumbushe tu huyu ni ex-girlfriend wa Diamond Platnumz, aliwahi kuwa kwenye mahusiano naye wakati wanatoa hii ngoma. Kwa hiyo ni ex wa Diamond.
Bendi shika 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 shika. Simba anasema ndio kila ninalomwambia. Bwana anasema ndio kila ninalomwambia. Moyo umuenda mbio, jina Kilisikia hajafuata makalio, amekipenda kifua, nataka dondo.
Habari ndo hiyo, mmeshapewa kubwa, mkae kwa kutulia. Simba anasema ndio kila anachoambiwa. Mimi sina la ziada bana, endelea kusubscribe, tukutane tena next time. Bye bye.